Mambo vipi? This is Lokoma's Updates, na leo kwenye Lokoma's Updates tunaku update kuhusiana na mrembo Tanzanian sweetheart, and this is Wema Sepetu. Wema Sepetu ameweka malalamiko yake kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Hii ni baada ya kupata uchungu juu ya watu ambao wanawanyanyapaa wao, watu ambao hawana kizazi au wamechelewa kupata mtoto. Wema ameandika haya uko kwenye ukurasa wake wa Snapchat kwa kusema kwamba shout out kwa wote mliobarikiwa vizazi, hakuna kama nyinyi, mna run dunia for real. Sisi tulikosa vizazi, akaandika pale kwenye mabano, wagumba au tasa pia ni binadamu, msitunyenyepae. So this design kwamba Wema Sepetu amenyanyapaliwa na mtu ambaye tayari ana mtoto maybe au ana watoto. So Wema ameandika haya kwa uchungu sana, you can see ameandika kwa hisia na uchungu sana kwamba yeye hataki kunyanyapaliwa despite ya kwamba amechelewa kupata mtoto au hana mtoto mpaka sasa hivi. So that is the first Lokoma's update, na second ni kuhusiana na P Diddy. Bwana P Diddy amekuwa na kesi nyingi sana kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Amekuwa akipata kesi za kupiga wanawake na kuharibu vitu mbalimbali kupitia wanawake hao, lakini ishu hizo zilikuwa zikimuharibia sana yeye jina lake. P Diddy ni msanii mkubwa sana wa hip hop, lakini amekuwa akiharibu jina lake kupitia kesi kama hizi za unyanyasaji wa kijinsia. So juzi kati hapa imevuma video ambayo ilikuwa ikimuonesha P Diddy akiwa anampiga mmoja ya msanii wake aliyewahi kuwa msanii wake lakini pia aliyewahi kuwa mpenzi wake anayejulikana kama KC. Amekuwa akimpiga katika hoteli moja ya kifahari na kumburuza hivi kama unavyoona hapo. So kesi hii bwana P Diddy ameitolea majibu kwa kuomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba he is truly sorry kwa kile ambacho amekifanya, na sio kwamba ameomba msamaha tu Instagram. P Diddy amesema kwamba amemwomba msamaha hata Cassie mwenyewe. So design kwamba P Diddy amejutia alichokifanya au wewe unaona huyu atarudia tena, mshikaji haeleweki. So this is Lokoma's Updates, tunaku update kuhusiana na zile trending stories. So cha kufanya ni subscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa moja kati ya marafiki zetu, yani pale tunaposhusha new updates basi na wewe unakuwa new viewer. So usisahau pia kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma's TV. My name is Miss Teddy Patrick. Unaweza kunifollow pale Instagram as Miss Teddy Patrick. Till next time.